Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، ونفسي بتقوى. يقول الله تبارك وتعالى: لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rahma na amani yetu alayhi wasallam, sieni pamoja na kujihusia nafsi yangu waliofaulu hapa duniani na kesho akhera muogopa. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia na kusherehekea au kushiriki kwa njia hii au nyingine siku hii ya Christmas pamoja na New Year. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi twajisahau tunapochanganyika na wasiokuwa Waislamu katika kuishi, tukasahau mipaka yetu kwa muamala ambao ulokuwa wa muda mrefu. Watu wanaishi nyumba moja, wanafanya kazi pamoja, vya kidunia hivi. Ikafika Muislamu naye kwa kutaka kumfurahisha na Muislamu anashiriki kwenye sherehe ambayo ni hatari na mbaya sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sherehe ya kusherehekewa Christmas kwa madai ya wanaosherehekea wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu au mwana wa Mungu, wal iyadhu billah. Ndugu yangu Muislamu, tuangalie kwenye dakika hizi chache hatari na ubaya ulioko ndani ya sherehe hizi endapo Muislamu atashiriki na kusherehekea. Katika aya niliyotangulia kuisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala Alielezea sifa za watu wazuri, waumini wenye imani, akasema walladhina la yashhaduna zur, ni wale ambao hawashuhudii batil. Yani huwezi kusimama batil inafanyika na unaiangalia, wala huwezi wala hukatazi. Kwa wewe madam lile jambo ni la batil, wao waumini hawashuhudii. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapopita kwenye mambo ya munkar kama haya, pita kwa njia ya kuona ubaya na kupinga lile jambo, maru kirama, hapiti kwa furaha. Unaangalia watu wanasherehekea shiriki na wewe kwenye hafla hii ya sherehe ya kusherehekewa wanaodai kwamba Isa ibn Maryam ni mwana wa Mungu. Kwa wale wenye sifa za imani hawasherehekei, hawashuhudii wala hawashiriki kwa aina nyingine, bali wanapita wakiangalia ule munkar unaofanyika kwa roho ya kukataa na kupinga. Ndugu yangu Muislamu, ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa na ni hatari kwenye akida, imani ya Muislamu endapo atashiriki kwenye sherehe hii ya Christmas na New Year. Ni makosa wala haifai kwa Muislamu kushiriki kwa aina yote. Tuangalie ili Muislamu ujue kwamba Uislamu una mipaka yake, Uislamu una siku zake za kusherekea. Hawezi mtu siku tu akaizua ya sherehe na siku tukawa nyuma yake. Ana Anas radhiallahu anhu qala, hadithi bwana Anas radhiallahu anhu asema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina, bwana mtume rehema na amani zimwele yeye alikwenda Madina. Walahum yawmani yal'abuna fihima, na watu wa Madina walikuwa na siku mbili za sherehe, wanacheza wanasherehekea siku zao walikuwa nazo wenyewe kuanzia zamani. Faqala, bwana mtume akawaambia, ma hadha alyawmani, hizi siku ni za nini unazosherehekea? Qalu, wakamjibu bwana mtume akamwambia, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi siku tumeanza kitambo sisi, kuanzia wakati wa ujahilia tukisherehekea siku hizi sisi. Angalia mtume akawaambia, kwa kuwa ni zenu mkisherehekea endelee nazo. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad abdalakum minhuma, Allah amewabadilisha. Hakuwaambia endelee nazo kwa sababu mlifanya kwanza kitambo. Mtume aliwakatalia na kuwakatalia kwa njia ya kuwaambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad abdalakum, amewabadilisha katika siku mbili hizo Allah nyingine, yaumul adha wa yaumul fitr. Mtume akawakanya zile siku na akawapa mbadala sherehe za Uislamu. Hizi siku Allah amewabadilishia, msherehekee tena, akazipinga. Kwa hivyo ilipokuja ile badali, kilichobadilishwa kikabatilika. Zile siku mtume akawakatalia, ikawa sherehe ni Eidul Adha na Eidul Fitr. Ndugu yangu Muislamu, ili ujue hatari ya sherehe hii, angalia Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an uzito mbaya wa mwanadamu kudai Allah ana Mungu, wal iyadhu Allah ana mwana ama Isa ni mwana wa Mungu. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, Adamu wamedai kwamba Allah ana mwana. Allah akiwajibu akiwaambia, nyinyi mlodai Allah ana mwana, qad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo la ajabu baya munkar zaidi kwa kusema Allah ana mwana. Hatari yake na uzito wake na ubaya wake, Allah sema takadu samawatu yatafattarna minhu, mbingu inakurubia kupasuka pasuka, watanshaqu al-ardu, na ardhi nao kupasuka pasuka, watakhiru aljibalu hadda, na majabali ambayo yalivyo mazito yanakurubia kuvundika vipande na kuanguka chini. Viumbe Allah aliviumba vyenye nguvu vizito, kwa hasira ya Allah kudaiwa kwamba ana mwana, mbingu yatakupasuka, ardhi yatakupasuka, Na majabali ya kurubia kuvunjika yanguke pande pande. Andau rahmani walada, kwa huyu mwanadamu anapodai Allah ana mwana. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ni madhaifu. Waweza kuja msikitini mzima wewe, ukicheleza pale ukaanguka, aweza kuwa ndio mwisho wa maisha yako. Ama umekuja ni mzima, kesho tukuone na bakora nini mbardi. Uogopi hasira hizi? Ikiwa hasira hizi zinapelekea mbingu na ardhi na majabali kupasuka pasuka, mimi na wewe hatuogopi hasira hizi kwa neno baya? Tena Muislamu unasoma kila saa kila siku, qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Allah ndiye mwenye kutegemewa kwa haja zote, lam yalid wala yulad. Hiyo ndiyo akida yetu. Hapo ndipo wetu sisi na hawa. Lam Allah hakuzaa, walam yulad, liwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala inafanana naye. Muislamu mwenye akida hii, kisha kesho na yeye tumuone baharini, naye amejipamba kama ni msichana, kama mbarobaro, naye amevaa vizuri, na yeye yuko tarehe 25 baharini asherekea. Vipi ndugu yangu Muislamu, roho yako ya kuruhusu? Hii ni siku ya msiba kwa Uislamu. Wanadamu wanadai Allah ana mwana. Muislamu yafaa awe na hasira zaidi, na hata kama ilikuwa mazoea yake, mfano aende kae pale baharini pale, sijui paitwaje pale hapa alipotengezwa, kama kule Mombasa Lighthouse, kuna maskani watu wakaa pengine tu kupata upepo, lakini siku hilo sende, kwa sababu hawa zao, ukikaa unashiriki kwa njia nyingine, unashuhudia zur. Unaje Allah akiamrisha bahari ipande iwachukue, ardhi ipasuke pasuke, utamwambia nini Allah wewe ambao unatoka kuswali unasoma kila saa qul huwallahu ahad? Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala haiwi kuwa na mwana. In kullu man fi samawati wal ard, kila kiumbe kiliyoko na mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, kitakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikiwa ni mja. Nabii Isa ni Abdullah, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambao imani hii, vipi utaweza kusimama na wewe uweze kusherehekea? Kusherehekea si lazima uende kanisani. Ikiwa kuna disco ya Christmas na kijana wa Kiislamu akienda amesherehekea. Ikiwa kuna pilau na biriani ya Christmas ukila umesherehekea. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala akatalia maneno haya. Allah atamwambia Nabii Isa siku ya Kiyama, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Allah atamwambia Nabii Isa siku ya Kiyama kuwashuhudisha wale walodai kwamba Allah ana mwana ama Isa mwana wa Mungu, kwamba ile itikadi ilikuwa batil na mmefeli. Nabii Isa huyu aulizwa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta, wewe ndiye ambao qulta linnasi, uliambia hawa, ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mamangu miungu miwili kinyume na Mwenyezi Mungu. Nabii Isa atakataa maneno haya mbele yao, qala subhanak subhanak. Kwanza anamtakasa Allah na kwa sifa walizomsifu, kisha anasema ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haifai wala haiwezekani kwangu mimi kusema maneno ambayo si haki, hayo maneno ni ya batil. Vipi Allah mimi nitasema maneno hayo? Haiwezekani mimi kusema maneno ambayo ya batil kama hayo. Ma yakunu li an aqula an aqula ma laysa ma yakunu li an aqul ma laysa bihaq, yani haifai kwangu mimi mambo kusema mambo kama si ya haki. Kisha anamshuhudisha Allah kwamba hakusema. Kwanza anakaa mbali, subhanak, haiwezi mimi kusifai mimi wala haiwezekani kusema neno batili. Kisha anaregesha kwa Allah, amwambia in kuntu qultuhu, kama nilisema ya Allah, faqad alimta, wewe wajua. Yani mimi wewe Allah ni alimul ghaib, kama nilisema hayo Allah wewe ungejua, wajua kama nilisema. Yani kama nilisema ungejua, na Allah ajua hakusema. Lakini hapa Allah awashuhudisha wale walodai Isa mwana wa Mungu mbele ya wale ambao walomdai kwamba yeye hakuwaambia. Huyu hapa Allah amuuliza, sikuwa hajui. Allah ajua, alamul ghuyub, lakini awauliza mbele yao walomfanya Nabii Isa mwana wa Mungu ili awaonyeshe kwamba hakuwaambia huyu, na Allah anajua hakuwaambia. Kwa hivyo nyinyi wenyewe ndio mlizua hayo, na hayo mambo si sawa. In kuntu qultuhu faqad alimta, ya Allah, kama nilisema wewe unajua. Ta'lamu ma fi nafsi, unajua yale ambayo nimeyadhamiria ndani ya nafsi yangu kabla sijasema. Allah anajua kila mmoja wetu hapa, ukitoka unapanga nini, wafanya nini, mwanadamu hajui. Ta'lamu ma fi nafsi, ya Allah, wewe unajua yale ambayo yako ndani ya nafsi yangu niliyoyadhamiria siyatamka. Wala a'lam ma fi nafsika, wala sijui yale ambayo wewe hujaniambia bado hujayatoa. Mimi najua yale ambayo umeniambia, kwako wewe siyajui yale ambayo umenifichia. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah, wewe ndiye wajua mambo ya ghaibi. Kwa maana mimi siwezi, mimi sijui yale ambayo wewe bado hujaniambia, lakini ya Allah wewe unajua yale ambayo mimi niko nayo moyoni hata sijasema. Innaka anta allamul ghuyub. Kwa anajitakasa Nabiullah Isa alayhi salam na kudai na madai haya mabaya kwamba Allah ana mwana ama Isa ni mwana wa Mungu. Kisha anasema ya Allah, bado anajitakasa mbele ya Allah. Aliwaambia nini? Ambia Allah, ma qultu lahum illa ma amartani, sikuwaambia mengine ila yale ambayo umeniambia mimi uambie wao. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut. Hii ndio kazi alipewa mitume kusema hivi. Kwa Nabii Isa amwambia Allah, sikuwaambia hayo wala sikuwaambia mengine yote, ila nimewaambia yale ambayo wewe Allah umeniamrisha kuwaambia, nayo ni nini? Ani'budu rabbi wa rabbakum, ani'budu Allah rabbi. Niliwaambia Allah Mola wangu mimi Isa na Mola wenu. Kwa Isa anakataa uungu, anakataa kuwa ni mwana wa Mungu, anajithibitishia mbele ya Allah kwamba hakuwaambia wanifanye mwana wa Mungu wala waniabudu. Niliwaambia yale yale ulioniamrisha kwamba waabudu Allah Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahida, na mimi nilikuwa nao, nilishuhudia ya Allah wakati nilipokuwa na wao. Wa kuntu alaihim shahida, muda nilikuwa na wao nilikuwa ni shahidi wao mimi. Falamma tawaffaitani kuntu alaihim shahida ma dumtu wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, yani mimi nilikuwa shahidi na shuhudia wakati nilikuwa na wao, muda ulionipatia kuwa na wao. Falamma tawaffaitani, ya Allah, uliponifisha, kunta anta raqiba alaihim, ya Allah, wewe ndio ulikuwa unawajua, mimi siko shakufa. Kwa hivyo wewe uliponiondosha mbele yao, wewe unajua. Kwa hivyo Isa anakataa kata kata kwamba yeye aliwaambia hayo maneno hayo.
Na akataa kwamba kama yeye hafai kusema hayo, kisha amwambia Allah, ma qultu lahum illa ma amartani bi, sikuambia mengine ila yale ulioniamrisha mimi kuwaambia, na mimi nilikuwa na wao ule muda niliokuwa na wao niliyaona, nilikuwa nawaangalia. Falamma tawaffaitani, uliponisha mimi sikujua walifanya nini. Maneno haya kwa mnasaba Mtume Muhammad atamwambia Allah pale ambapo Waislamu katika ummati Muhammad watakwenda kwenye haudhi na Bwana Mtume wakatazwe, atasema maneno haya vile vile, kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Mtume pia atajitenga na wazushi na washirikina katika ummati wake. Haya maneno aliyosema Nabii Isa, Mtume Muhammad atasema vile vile atakapoambiwa hawa si watu wako, innahum badalu, Mtume atasema, atatoa mkono kwamba nilipokuwa mimi niliwaona, ya Allah uliponifisha wewe ndio unajua. Wa anta ala kulli shay'in shahid, ya Allah, na wewe kwa kila jambo chochote lolote wewe ni shahidi, unajua yote yalifanyika. Ndugu zangu Waislamu, haimtoshi kwa Muislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hasira na jambo hili, mwanadamu kuchukua haki yake ampe mwanadamu. Hii ni katika dhulma, kuchukua ibada ya Allah mwanadamu ampelekee kiumbe yote awe atakavyokuwa. Kwa hivyo na hii sherehe hii ya tarehe 25 Disemba, kesho kutwa tu, na ya New Year, hesabu kalenda ni ile ile, ni wanasherehekea wasuku Waislamu kwa madai yao ya batil, kuzaliwa kwa mwana wa Mungu kama wanavyodai, waliadhu billah, au Mungu kwa mara nyingine, mara mwana wa Mungu, mara Mungu, mara Mungu mwana, Mungu baba, kitu kama hiyo. Sisi Waislamu ni aibu, ni aibu kwa Muislamu kuinua hatua yake kukaribia pale ambapo hii sherehe inafanywa, bali Muislamu kwake hiyo ni siku ya hasira na ni siku ya msiba, kuwa na ghaira na Allah alomuumba, akampa riziki, akampa siha, akampa macho, masikio, kisha aambiwe Allah ana mwana. Muislamu afa akambali sana kwa njia hii au nyingine, kwa katika sherehe hii ambayo kwamba ni ya batil. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatan as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma ba'da ayuha an-nas usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuelezea ubaya na hatari Allah mwenyewe alotaja habari hii kwamba hili jambo ni baya, tumeambiwa na Allah mwenyewe, kwa maana hili jambo linamkasirisha Allah. Sasa sisi Waislamu, wewe ukiangalia vizuri utapata kwamba Waislamu wanasherehekea Krismasi yao. Waweza kuwa siasa, ni mbunge, ni MCA, ni governor, kama ni Muislamu. Kule Mombasa takriban hivi vyombo vya Waislamu, lakini naye Muislamu ofisini kwake ameweka mti wa Krismasi, ameweka taa na unachangiwa. Ndugu yangu, iko wapi akida yako utaenda nao kwa Allah kwa cheo cha miaka 5?
Cha miaka 10, cha miaka 20. Syria juzi alipinduliwa, aliondoshwa rais kwa nguvu. Rais na babake wamewafanya watu wa Syria watumwa kwa miaka 50. Wako wapi sasa? Baba yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Na wewe tukua cheo miaka yote, lakini utakiwacha. Lakini siku moja utaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tunza cheo chako kikubwa cha dunia, weka mti wa Krismas uridhishe wasoko Waislamu. Utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uambiwe ulishiriki sherehe ya waliodai kwamba Allah ana mwana. Utamwambia nini Allah? Ama wangapi waliokufa na huku wakiwa na vyeo vyao, vyeo vikarithiwa na watu wengine. Leo kwa sababu mimi ni mwanasiasa, mimi nina cheo, lazima nionekane, wajipendekeza kwa asiyekuwa Muislamu kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho siku utafukiwa mchanga, huyo ulomridhisha hata kuwa nawe, utenda mbele ya Allah sababu leo wala kulazimishwa, ukatafurahisha watu tu, ukaenda ukamshirikisha Allah, ukaeka mti wa kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, ukatoa kadi ukatumia watu za uwalishi ya sherehe, kuna karamu fulani. Ndugu yangu Muislamu, hicho cheo hakitodumu, kitaondoka kwa kura inayokuja, itabadilika tangia mwingine pale pako, ama utakiacha kabla kura, ama pata tena na tena. Wako wapi wale walikuwa viongozi wa nchi katika nchi? Wameondoka. Ndugu yangu Muislamu, ukienda mbele ya Allah, akida ni chafu mbele. Akida ndio msingi wa Allah kumkubali mwanadamu siku ya Kiyama. Imani yako ni hiyo, uliswali na kule ukaeka mtoto. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa tutamalizia khutba yetu, haifai kwa Muislamu kuingia duka ambao kuna mti wa Krismas. Kuna hasira za Allah. Hata kama Muislamu, hata kama la ndugu yako, usinunue bidhaa wakati huu mpaka mti ule uondolewe na taa zile. Ogopa hasira za Allah. Waislamu tujijue mipaka yetu, mambo yetu ni yapi sisi, akida yetu tuambie tufanye vipi. Vipi Muislamu utaingia na wewe supermarket eti umeingia na kikapu chako za vitu na huku mti wa wakataa wa sherehe ya kusherehekewa madai ya mwana wa Mungu? Tuombe nini Allah? Haifai kwa Muislamu kualikwa chakula cha Krismas, wala si makosa wala si chuki. Imani yetu haituruhusu. Hawa wanasema Isa mwana wa Mungu, nasema Isa ni mtume wa Mungu. Wanasema Mungu ana mwana, nasema Mungu hana mwana. Mpaka kati yetu huko. Kesho baadaye Januari, Februari, akualika biriani kama mbuzi wa halali kula, atakwambia nichinjie. Lakini leo haifai hata kwa mchinjaji wa Kiislamu kwenda kuchinja mbuzi wa Krismas, kuchinja kuku wa Krismas. Umechangia wewe katika hii sherehe za batil. Mara nyingine hawa ambao tuishi nao kwa ubinadamu, inaweza kuwa wako nyumba moja na kuna nyumba za kupangishwa, ima flat ama nyumba za room zile. Wakiwa huku pwani hutamani chakula cha pwani, biriani, vitu kama hivyo hapa ni pwani, pilau. Amwambie jirani, mpikie na mimi leo biriani. Haifai kumpikia. Ngoja kesho akitaka biriani mpikie, mwambie leo siwezi kupika biriani mimi. Hii biriani yako leo siruhusiwi kupika. Tuchunge mipaka yetu ndugu zangu Waislamu. Haifai kutumia message Merry Christmas. Mjibu la, sina hiyo mimi. Lakini kwa kuwa tataka kujipendekeza kwa wanadamu, Muislamu mzima na kanzu yake na ndevu zake atakosa swali Ijumaa, kesho atamwambia Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. Mwambie la, Allahu ahad. Au mwambie la, mimi usiniambie habari yako, kazi iliendaje, kuisha. Lakini kwa kuwa hatujui mipaka yetu, utapata Muislamu mzima aliotoka kuswali kisha naye asema Merry Christmas, ama tume message ajibu na yeye. Vipi utajibu message hiyo?
Na watahadharisha vijana wanatumia mitandao hii. Utapata vijana wa Kiislamu wameweka status za miti ya Christmas. Haya mambo hufanywa nchi za Arabuni, wanaweka miti ya mamilioni. Ndugu yangu Muislamu, kuwa mbali na sherehe ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie mtoto wako, kama wewe una mazoea kwenda baharini, nenda leo na kesho, tarehe 21 nenda, 22, 20, ikifika 23 mwambie pumzika mpaka wamalize tarehe 5 6 huko. Watu yani pia wajue kwamba sisi haya si yetu. Lakini wallahi mimi nimekaa sana Malindi. Tarehe 25 wasichana watajazana baharini kule. Tuko wapi sisi mababa? Msichana huu ni binti yangu na binti yako, ni dadako na dadangu. Message hii kama kuna wanawake wanasikia na wataisikia, alhamdulillah, mitandao imesaidia. Lakini sisi tulioswali hapa, utamwachaje binti yako kesho ashuke ufuo wa bahari kwa sherehe ya Christmas? Utamwambia nini Allah ambaye wewe ni masul baba, dadako? Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuwa masul kule nyumbani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Uume si kwa chakula kichelewa utarishe konde na teke, pilau ilichelewa, huo sio uume huo. Uume ni kushika nyumba yako ikakaa Kiislamu, binti yako akae Kiislamu, mkeo akae Kiislamu. Huo ndio arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ndio hiyo. Sio mwanamke anachelewa kupika leo Ijumaa bawa. Ndugu zangu Waislamu, tusimamie majumba yetu. Malindi ni mji wa Kiislamu. Malindi ni mji wa Kiislamu kabisa. Kwa hivyo lazima tuoneshe siku ile Waislamu wako zao majumbani kwao, wanapumzika majumbani, na msiba kwa hawa ambao wanadai wasiokuwa Waislamu kwamba Isa ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, message hii ifike kila mmoja hapa ni masuuli, hii risala imemfikia. Watoto wetu wasipewe peremende za Krismasi. Mwambie la, hawali hawa leo. Tuchunge, tuhifadhi, ili mtoto ajue pia kwamba hili jambo nini baba, haya wafanyao sisi hatufai. Sisi husema Allah ni mmoja, wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Hawa wanadai Allah ana mwana. Kwa hivyo hii ndio hufai kula peremende wewe leo. Na hiyo ndiyo akida yetu ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tujitahidi sana. Usialikwe na kwambia leo basi leo ni siku yetu na kualika, mwambie shukrani, mimi siwezi kula leo. Tena kwa upee mwambie. Ndugu zangu Waislamu, Allah amejitakasa mwenyewe, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immatal muslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa akhdhul man khadhala al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ala ala'ihi washkuru ala ni'amihi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam.